Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? I hope uko ready kwa ajili ya kupata zile stori zetu zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Unajua zile yes, leo ni 30 ya mwezi wa 10 2018, kama kawa kama dawa, venye vitu vizuri ambavyo sisi huwa tunavifanya ndani ya Bongo Konki TV. Yes bana, siku kadhaa zilizopita mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda alimwamuru msanii wa muziki wa Bongo Flava katika upande wa wanawake Amber Rutty kwamba ripoti katika kituo cha polisi chochote cha karibu na eneo ambalo anaishi. Hiyo yote ni kutokana na ile clip video yake ambayo ilivuja kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikimuonesha yeye akiwa na mpenzi wake wakiwa wanafanya mapenzi kinyume na maumbile. So ni moja kati ya clip video ambayo ilitembea sana kwenye mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kumwamuru msanii huyo aweze kuripoti katika kituo cha polisi. Sasa siku kadhaa zimepita, mheshimiwa hajazungumza chochote. Sasa jana tarehe 29 ya mwezi wa 10 2018, Mheshimiwa Paul Makonda amezungumza na kusema kwamba
Sasa tayari yule binti anaitwa Amber Rutty pamoja na bwana yake wako chini ya polisi tangu kipindi kile nilipotoa maelekezo, lakini nimekuja kubaini ya kwamba wako watu wengi sana. Sasa kosa lile liko wazi na sheria imesema wazi kabisa ni aidha kifungo cha maisha au miaka 30. Na kifungo cha maisha au miaka 30 ni sehemu tu ya kuonyesha jinsi gani serikali isivyopendezwa na mienendo inayomomonyoa na kuvunja maadili ya taifa letu. Sasa nitoe fursa hii kwa wananchi wote walioko katika mkoa wa Dar es Salaam. Namba yangu ya simu inafahamika. Nimepata taarifa ya kwamba kuna mashoga wengi sana kwenye mkoa wetu, na mashoga hawa kumbe ndio kazi yao, wanajinadi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nakutangazia mwananchi wa mkoa wa Dar es Salaam unayemfahamu shoga yoyote, kuanzia leo Jumatatu mpaka